Hatuwezi kuja na agent anakaa hapa anaika magari 7 anasimamisha. Hasara anayotoa bandari ni kubwa sana. Kwa vile kama agent hafati taratibu zilizowekwa, hakuna sababu ya kuwa na agent huyo, kwa sababu akifanya hivyo bandari inakufa. Hakuna maana ya kuwa na maagent. Maagent wako hapa kwa niaba ya kuisaidia bandari ikue vizuri, wananchi wapate huduma zao haraka iwezekanavyo. Lakini unakuta pale agent amefanya uzembe, ameweka magari 5 amesimama, huku magari 100 amekaa nyuma. Haiwezekani. Agent yule lazima umpige fine, ama akifanya mambo yake ovyo ovyo, unamtoa tu, unamtoa kwenye usajili, anaenda kufanya kazi nyingine. Ya, najua maneno ingia bandarini yanakaa siku 3 hajatoa mzigo. Wengine wanakuja kulala. Kwa vile kuanzia sasa lazima magari yanayoingia bandarini yawe na vibali vya kutosha. Haliwezi kuja kugawa gari hapa kwa siku 3 linakaa tu. Hii sio nyumba, hii sio parking. Hii ni sehemu ya kuchukua mzigo ama kutoa mzigo. Kwa vile nafikiri kuwe na utaratibu, watendaji wote hapo akina Eric. Sasa hivi magari ambayo hayana kazi kukaa humu ndani yasiruhusiwe. Mtu ana vibali vyake vyote, hata kama ni nani ana vibali, anatoa mzigo anaondoka. Tukifanya hivyo utapunguza msongamano huku ndani. Hilo la kwanza. La pili, shida iliyopo vile vile hakuna mawasiliano mazuri baina ya TRA, TPA na TICS. Kama tungalikuwa tuna mikutano, pengine ipo mikutano, lakini bado wale wa juu wanakutana, lakini wa chini kuna shida, na ndio matokeo yake unakuta vitu haviendi. La tatu ambayo tumeliona, msongamano upo, lakini unaweza kuwa managed vizuri kama tunajipanga. Tunakuwa na watu kutoka pointi moja ya pili wanaangalia flow inapokwenda, msongamano unaweza kusimamiwa vizuri. Ninaamini tukisimamia hivi na tukicoordinate vizuri na tukishirikiana vizuri, kwa kiasi kikubwa msongamano unaweza kupungua. Tumeona kulikuwa na maeneo mengi mkisukuma magari yanaenda, lakini kwa vile hakuna mtu anajali kusukuma, kila mtu anakaa tu anapumzika, shida inakuja. Mimi naamini kama Eric na timu yako mtajipanga, msongamano utakuwepo, lakini mtaweza kufanikiwa.
Swala la kwamba tunachelewesha dokumenti inachangia vitu vingi sana. Kimojawapo inaweza kawa labda unataka unakuja kupakia, lakini vifaa vinakuwa adimu. Kwa hiyo unavyopewa kwa muda ule ambao unapata vifaa, unachelewa sana kufanya ile kazi mpaka kutoa magari, lakini process nyingine zote zinakuwa ziko sawa sawa, ila unaweza ukawa umemaliza kama hivyo masaa saa moja, masaa 2 network inapotea. Kwa hiyo inabidi usubiri mpaka network irudi uendelee na process ya kutoa gari.
Ya kwa ucheleweshaji wa document yani hatuwezi tukazungumzia moja kwa moja kwa maagent. Mara nyingi sana wa system unakuwa inasumbua. Yani let's say ukiingia kwenye cargo system, umeshafanya truck announcement, unaingia kwenye cargo system kuprint vibali vya kuingizia magari, unakuta system haipo. Kwa hiyo unasubiria system ili ije ili uprint. Hivyo hivyo, yani kama leo tumemaliza kufanya shughuli zetu, gate pass hazitoki, unaambiwa network hamna. Network mpaka ije ndio tuna vibali vya kuingilia vinapatikana na vibali vya kutokea vinapatikana. That's why unakuta bandari inafunga na nje panafunga. Kwa hiyo mkituboreshea system network itakuwa yani ili tatizo halitajitokeza la kujirudia.